Hujambo msikilizaji na mtazamaji wa Kenya Diaspora Media, bila ya vuta heri, karibu katika tovuti yetu ya Alpha na Omega kuleteao taarifa habari na mjadala wa siku wa kufuata. Rais mpya wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan Jumapili alimwachisha kazi kwa muda mkurugenzi mkuu wa bandari TPA Injinia Deusdedit Kakoko kupisha uchunguzi. Kwa mjibu wa Nairobi Reuters na magazeti ya Tanzania na mthabiti mkuu wa hesabu za serikali za mwaka uliopita alifanya maamuzi yale. Ripoti hiyo ilionyesha ubadhilifu mkubwa bandarini. Rais Mama Samia alisema uchunguzi wa kamati uliundwa na waziri mkuu alionyesha ubadhilifu, huku akisema waliosimamishwa kazi ni wale wa ngazi za chini. Uchunguzi huo ulianza baada ya bilioni 3.6 pesa za Tanzania ama dola milioni 1.56 kutoweka. Rais Samia ameonyesha kufuata nyayo za hayati Magufuli wa kupambana na ufisadi na utumiaji mbaya wa mali za umma. Na katika habari zingine, habari za sayari, wasanii wamebuni muundo wa sanifu utakaowawezesha takriban watu 200,000 hadi 250,000 watakaoishi kule. Kwa mjibu wa hol.com, Abibao kwa ushirika wa Sonet, wataalamu wanaoshughulika na maendeleo ya makazi ya binadamu kwenye mwezi na sayari ya Mars, manyumba ya mviringo yajengwa. Hii ni mfano wa makao yatakayotumia stima ya sola na gesi ya oxygen kutoka kwa mimea. Kutakuweko na pia na maafisi, manyumba na mashamba madogo madogo. Chakula kitakuwa mimea na kuna kifaa maalum kitakachopunguza madhara ya jua kali. Sayari itatoa maji ya kutosha na kwa maji ambayo itatengeneza gesi ya oxygen ya oxygen itakayogeuzwa pia carbon na baadaye watatengeneza chuma. Habari zingine, changamoto ni kwamba Kim Jane amekuwa meya wa kwanza mweusi na mwanamke mjini Boston, Massachusetts tangu mji huu ulipobuniwa mwaka wa 1822. Kwa mjibu ya Yahoo News, mitandao ya Twitter na Facebook na vifaa vingine vya habari, jambo hilo liliwezekana baada ya Mitch Walsh kuteuliwa katibu mkuu wa wafanyakazi wa serikali. Yeye ni wa kipekee kwani anazielewa lugha ya Hispania na amesifika kwa mawasiliano. Mji huu una rekodi ya vitengano zaidi ambapo umaskini pia umekaba wengi wale weusi. Na habari zingine ni kwamba Sarah Obama anayejulikana kama Granny ama nyanyaye Barack Obama, rais wa Amerikani wa kitambo, Bi Sarah aliaga kwenye hospitali kuu ya Jaramogi Oginga Odinga baada ya kuugua kidogo. Aliaga alipokuwa akipata matibabu. Bi Obama alikuwa na miaka 99. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pema huko peponi. Na habari zingine kutoka Kenya ni kwamba kwa mara nyingine tena Kenya imefunga miji minne mikuu katika juhudi za kupambana na korona. Viongozi wa Senate na makanisa wameshtumu vitendo hivyo, huku wakisema uchumi umeathirika sana na soko ya bidhaa za mashambani imeharibika. Juhudi za mwanahabari wetu wa Nairobi Kupata mahojiano na viongozi wa taifa haikutia dafu. Habari zingine katika habari za michezo ni kwamba timu ya Cape Verde, Guinea Bissau na Ethiopia zimefaulu katika kombe la mataifa ya Afrika. Habari za fedha. Dola moja Umarekani kwa sasa ni shilingi 109 na senti 35 ya shilingi ya Kenya. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 3664 na senti 20 shilingi ya Kenya. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 2319 na senti 0 shilingi ya Tanzania. Dola moja kwa naira ya Nigeria, kwa sasa naira ya Nigeria ni naira 381, na pia upande wa Katari moja ni shilingi 30 na senti 3 shilingi ya Kenya. Rand moja ya Afrika Kusini ni shilingi 7 na senti 40 shilingi ya Kenya. Sterling pound moja kwa sasa, kwa wanaotaka kutuma sterling pound kule Kenya, sterling pound moja ni shilingi 150 na senti 77 shilingi ya Kenya. Hali ya anga. Nairobi kwa sasa ni 73 Fahrenheit, New York ni 63 Fahrenheit, Texas kule Dallas ni 77 Fahrenheit, na kuna joto kule Miami kwani ni Fahrenheit 81. Na huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari jioni ya leo. Na kwa niaba ya mkurugenzi wetu mkuu Jeremy Wadamaris, kwa niaba ya fundi wa mitambo Josi Wairimu, kwa niaba ya mhariri wa habari hizi Padi wa chuo kikuu cha Georgia, pamoja na mhariri wa habari hizi John Githaro wa chuo kikuu cha Hekima, wanaochangia habari hizi Santana wa Ujerumani, Salome wa Canada na Dinda Bright wa Tanzania. Huyu ni mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu, na usibonyeze kidole kwani ni kuendelea na awamu nyingine hapa studio. Asanteni.